Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu wapendwa Islam, kwa dakika chache insha Allahu taala tutakuwa katika mwendelezo wa kukumbushana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo insha Allah tutaingia katika hadithi aliyoisimulia Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Anatusimulia sahaba huyu kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika maneno yake yenye hikma alisema, arba'u minas saada. Sikilizeni ndugu zangu hadithi hii vizuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha ndani yake tupate kwa sote mazingatio. Anasema Mtume katika hadithi hii, arba'u minas saada, mambo manne ni katika furaha ya mtu hapa duniani. Yani kuna mambo manne lau mtu atayapata hayo katika dunia, basi atakuwa ameshafanikiwa na ameshaipata furaha kwa 100%. Mambo yenyewe ni yepi? Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mambo yenyewe manne ambayo ni furaha ya mtu ni almar'atu saliha waljaru salih walmaskanu alwasi' walmarkabu alhani. Jambo la kwanza, almar'atu saliha. Angalia katika mambo manne ambayo mtu akiyapata ameshaipata furaha ya duniani, Mtume anasema kwanza ni mke mwema. Mke mwema ukimpata katika maisha haya ya duniani, wewe umeshafanikiwa, umeshamiliki sehemu kubwa ya furaha. Uwe unavyokuwa, uwe maskini, uwe tajiri, uwe katika hali yoyote, una madaraka na nguvu za kiserikali huna, lakini ukiwa na mke mwema, basi umeshapata kitu kimoja kikubwa sana ambacho kitakupatia faraja na furaha. Hata ule wakati wa misiba itakayokupata na huzuni, basi ukiwa na mke mwema atakuliwaza na atakuwa nawe karibu, utajiona kama ni mwenye msiba mdogo, hata kama una msiba mkubwa. Uwe na dhiki, madeni, mambo magumu yanakuandama, mke mwema akikaa nawe karibu na akikuliwaza na akikwambia maneno mazuri, utajiona kama una mambo magumu, lakini sio magumu sana, mambo shida kubwa, lakini sio kubwa sana. Yani yale matatizo hupungua kidogo ule ukubwa wake pale unapopata maneno mazuri kutoka kwa mke mzuri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema, ad-dunya mataa, dunia hii ni starehe, wa khairu mata'i dunya almar'atu salihah, starehe nzuri ya duniani hapa ni kupata mtu mke mwema. Mke mwema ndo starehe bora na nzuri ya duniani. Wallahi, wanajua wale wenye wake wema, wake wazuri, walioshika dini, wake wenye heshima na utiifu na maneno mazuri, wanajua raha wanayopata wanaume wanaomiliki wake kama hawa. Tumwombe Allah sote vijana, Allah tujalie wake wema. Allah tunakuomba utujalie wake wema na wazuri, hata hawa ambao tayari tumewashawaweka majumbani mwetu, Allah wabadilishe wawe wazuri, na kama ni wazuri na wema, Allah wazidishe wabaki hivyo mpaka kufa kwao. Mke mwema ni moja katika jambo zuri na ni furaha kubwa. Mtume anasema mambo manne haya ni furaha ya mtu, atafute furaha hii ikiwa anataka furaha ya duniani. Na si vibaya mtu kupata furaha duniani. Inatakiwa mtu amuombe Allah apate furaha ya duniani na furaha ya akhera. Haina maana kwamba Muislam tena ndo kwa kuwa Muislam unaitafuta pepo na unajiepusha na moto iwe kila wakati wewe huna furaha. Hapana.
Tunatakiwa tuishi kwa furaha na vile vile tuishi kwa hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tuishi kwa furaha na tufurahie na tushukuru neema zake alizotuneemesha hapa duniani. Kwa hiyo Muislamu itafute furaha ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema inapatikana kwa mambo haya manne. La kwanza, mke mwema. Kijana ambaye hujaoa, basi sio kwa kurupuka katika uoaji wako, tafuta mwanamke mwema. Na mwanamke mwema ni yupi? Ni yule ambaye ana dini. Sababu Mtume anasema katika hadithi sahihi iliyo maarufu, mwanamke kwa kawaida duniani mwanamke huolewa kwa mali au kwa uzuri au kwa nasabu yake au kwa dini yake, lakini we mchukue mwenye dini. Kawaida watu, mwanamke anaolewa kwa sababu ana mali. Kawaida duniani maisha ya watu, mwanamke huolewa kwa sababu anatoka kwenye ukoo mzuri. Kawaida mwanamke huolewa kwa sababu labda ana uzuri wa maumbile yake kawaida. Lakini kwanza wewe kigezo chako cha kwanza, Mtume anasema fadhfar bidhati din taribat yadak. Wewe kwanza mtafute mwenye dini, kiwe ndo kigezo chako kikuu hicho. Hayo mengine yafuate baadaye, lakini kwanza mwenye dini, mwenye mwenendo mzuri, tabia nzuri, utahisi furaha na kuyapatia maisha hapa duniani. Ndio maana utaona katika hii hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja furaha ya duniani ya kwanza ni kuwa na mke mwema. Lakini jambo la pili Mtume anasema ambalo mtu akilipata atakuwa amepata furaha, aljaru salih, jirani mwema. Jirani mwema. Ukipata jirani mwema, basi unakuwa umeshapata sehemu kubwa ya furaha. Kwa nini? Kwa sababu jirani ndiye ambaye jirani mwema ndiye ambaye atakushika mkono anapokuona unaenda kwenye shari, akutoe kwenye shari, akuelekeze, akupeleke kwenye kheri kwa idhini ya Allah. Na akikuona unaenda kwenye kheri, atakuhimiza zaidi udumu katika kheri na atashirikiana nawe katika kheri. Jirani mwema. Lakini jirani mwema atakusaidia katika dhiki, atashirikiana nawe pia katika furaha, katika kila hali, ukiwa na msiba, ukiwa na harusi, jirani mwema atakuwa na wewe. Jirani mwema atajali maslahi yake, atajali familia yake vile vile ambavyo atajali familia yako na maslahi yako. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake amehimiza sana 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 watu kuishi kwa wema, majirani, kuishi na jirani kwa wema. Manake ukitazama sasa nukta hii ya kuishi na jirani kwa wema, utaona kila Muislamu anawajibikiwa kuishi na jirani yake kwa wema. Mtume anasema mazala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithu. Jibril alikuwa kila siku ananihusia, haachi kunihusia kuhusu jirani mpaka nikadhani kwamba jirani atakuja kurithi utume. Kutokana na nini? Umuhimu wa kuishi na jirani kwa wema. Wangapi katika watu wanaishi na majirani zao vibaya? Jirani na jirani hawajuani, hata hawasalimiani, hawasaidiani kwa chochote, kisa labda mmoja wao au wote wawili wanajipata. Uislamu hauko hivyo. Uislamu unataka watu waishi kwa kupendana na kushirikiana katika kheri, kushirikiana katika misiba na mambo ya furaha. Jambo la tatu, Mtume akasema ikiwa mtu atalipata jambo hili ameipata furaha ya duniani. Anasema wal maskanul wasi'. Maskanul wasi' manake makazi yenye nafasi. Yani mtu kama atamiliki nyumba nzuri yenye nafasi nzuri ambayo akija wageni anapopakuwaweka vizuri, akisema anatafuta mtu wa ziada, toto yatima naye pa kumweka hapa, akija mtu kuomba hifadhi ya mara moja ya kulala anapata mtu katika nyumba yake, basi mtu huyo atakuwa ameipata furaha. Na jambo la mwisho la nne, Mtume akasema walmarkabul hani, na kipando kizuri mtu akipata pia amepata furaha ya maisha ya duniani. Kipando maanake iwe farasi iwe ngamia, Na kwa sasa hata iwe gari au chombo ambacho kitakuwa kinakupeleka katika safari zako na unafika kwa muda vizuri, basi ni miongoni mwa furaha ya mambo haya manne. Mtu akiyapata amepata furaha ya dunia. Nini maana yake? Si kwamba Mtume kazungumza tu hivi, anaashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mmoja muombe Allah subhanahu wa ta'ala na vitafute vitu hivi vinne ili apate furaha ya duniani, lakini pia apambane kuitafuta furaha ya kudumu ambayo hiyo ndo muhimu zaidi, nayo ni furaha ya akhera. Lakini baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa arba'u minashaqa, akasema na mambo manne mengine ni katika tabu, ni tabu tupu, ni mashaka, ni ugumu. Mambo haya manne mtu akiwa nayo basi ameshajitafutia matatizo, ameshapata matatizo, amuombe Allah amuondoshe. Na haya manne tuliyosema, mtu kama hana muombe Allah ampatie. Mambo manne yepi ambayo ni mashaka na ni tabu duniani kama utakutana na mambo hayo? Jambo la kwanza, Mtume anasema aljaru su, ni kinyume ya yale manne ambayo ndo furaha ya mtu. Aljaru su, jirani muovu. Jirani muovu ukiishi naye hapo umeshatafuta mashaka. Ndio maana wanaosema adaru ay aljaru qabla dar, kabla hujaweka makazi mahala, kabla hujajenga nyumba, kwanza tafuta jirani, tafuta sehemu ambayo itakuwa ina majirani wanaoeleweka, majirani wazuri wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukienda kuishi katika mtaa ambao una wahuni, walevi, pana mabaa, pana watu wezi, kuna watu watukanifu, ndio ukienda ukajenga hapo, umeyatafuta mwenyewe mashaka. Maisha hayatakuwa mazuri hata siku moja ukiishi katika sehemu ambayo jirani au majirani ni waovu. Utasikia tu anakutukana jirani kupitia mtoto wako. Unaweza ukawa uko ndani unamsikia jirani anamwambia mtoto wako, mshenzi wewe, huna malezi, mtoto wa mwana haramu, wazee wako hawajui kulea, hawana malezi, wanashughulika tu na maisha yao na kuacha kuheshimu vya watu. Matusi anapewa mtoto, lakini hapewi mtoto. Matusi yanaletwa kwako, lakini kupitia mtoto. Anakutukana jirani. Unaweza ukaona mmekaa pamoja, mmeshirikiana mipaka ya shamba, ardhi yako hii imeishia hapa, jirani yako imeishia hapa yake. Akaingia makusudi kwenye ardhi yako, akajenga, anakutafuta tu kwa makusudi utoe neno ili yeye katika moja utakalolitoa atoe 10. Sasa ukiishi na jirani wa namna hivi, huwezi kupata furaha. Jirani akiwa mwema utapata furaha, lakini jirani akiwa muovu furaha ya dunia huipati. Maana yake nini? Maana yake Mtume anaashiria kwamba tutazame mahala pa kuishi, majirani watakaotuzunguka katika eneo lile ambalo tutaweka makazi yetu. Lakini pia vile vile anatuashiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam tuishi vizuri na majirani, kwa sababu kuishi vibaya na jirani yako kunamfanya yule jirani yako akose furaha ya maisha. Kwa kila mtu ni wajibu wake kumfanyia wema jirani. Lakini jambo la pili Mtume akasema wal mar'atu su, kama kinyume cha yule mar'atu saliha, ukapata mwanamke muovu, mwanamke mbaya, furaha ya dunia huna. Hata uwe na pesa, lakini ukipata mwanamke ambaye umempenda alafu ni muovu, hataki ibada, hataki dini, hataki mwongozo wa Allah, hana heshima, anakujibu chochote, anaweza kufanya chochote, maamuzi yako mikononi mwake, anaweza kutoka bila ya kukwambia nyumbani kwako. Ukipata mke kama huyu, huwezi kuona furaha. Hata uwe una madaraka katika nchi, hata uwe una pesa kiasi gani, furaha huwezi kuipata. Ili ipate furaha, upate mwanamke ambaye atakuheshimu na atatulia, atakuengaenga, akujali na akupende kwa dhati. Kwa hiyo Mtume akataja jambo la mwanamke mbaya, mtu akipata furaha hawezi kuipata. Maana yake nini? Maana yake ni wajibu wa kila mtu kutafuta mwanamke mwema. Usije ukasema kwamba Naona yule atatulia. Shekhe, tafuta mwema. Kutulia na kutokutulia wewe hulijui hilo. Unaweza ukamnasihi ukatumia jitihada zako zote asitulie. Tafuta kabisa yule aliyetulia ili na wewe utulie. Ukitafuta ambaye hajatulia na wewe hutotulia, usubiri mpaka atulie yeye na wewe ndio utulie. Lini hiyo? Tafuta mapema yule mwanamke aliyetulia. Na ukikosa basi utaona mashaka yake. Mvua kama hii unaweza ukatamani, umeingia nyumbani kidogo, naenda nyumbani kwanza, nimemaliza peleka zangu nipumzike mvua. Ukatamani utoke mvua na radi, hakutokeki nje, lakini ukatamani utoke mbio nje. Mvua kama hii jioni, mwanamke anatoa maneno machafu, mshenzi, vitu wewe uloleta vibaya, chakula chako hiki kibaya uloleta, kila siku nakwambia ununulie chakula aina fulani. Au anakudai nguo za thamani hujamnunulia, anatoa maneno machafu machafu yalikuwa hayana maana. Tamani do, bora nitoke mbio hapa. Unatoka na mvua yako unaenda sema bora niende zangu huko maskani. Kuna watu hata zile nyumba zao wanaziona ni ngumu, mtu anadumu maskani asubuhi mpaka jioni. Si kwamba hana kazi. Yaani yeye hana, si kwamba hana kazi, anaenda kukaa maskani, mwingine anaenda kulala msikitini. Sasa unajiuliza, unasema huyu pirika akiwa ameshatoka kwenye mihangaiko yake, badala ya kukaa nyumbani na mkewe akafarijika, anakuja msikitini kukaa au maskani, kumbe anakimbia mdomo, anakimbia maudhi ya huko nyumbani. Hana furaha. Nyumba yake mwenyewe mtu anaiona moto, anaingia usiku mguu unamtetemeka, leo sijui nitaambiwa nini, kama ndio yale yale ya jana au leo yamepungua kidogo. Huna raha. Allah Allah, chonde chonde, mwanamke mwema, mwanamke mwema. Na ukiwa na mwanamke mjuba, mjeuri jeuri, fedhuli, hana heshima, hana utiifu, ambapo asili ya haya yote ni mwanamke kuwa hataki kushikamana na mwongozo wa dini. Mwanamke akishikamana tu na mwongozo wa dini, kawa anafanya ibada na kusikiliza na kufuata yale aliyofundisha Mtume, hawezi kuwa muovu na hawezi kuwa ni kero kwa mumewe. Ukipata mwanamke kama huyu, wewe tafuta mke mwingine wa pili, kama wawili wako hivyo, tafuta watatu, mtafutie mwenzake. Halafu uone kwamba akikukera, aone kwamba akikukera wewe kimbilio lako unaenda kukimbilia kwa mwenzake, atajirekebisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja akasema jambo la tatu ambalo kinyume na yale ya furaha, akasema ni walmarkabu su, kupata kipando kibaya, kama vile mnyama mathalan ngamia au farasi akawa msumbufu, mara anakimbia mara anakupiga. Hata hivi vyombo vyetu kama gari kila siku linaharibika na mfano wa hivyo, nayo ni kukosa furaha pia katika dunia. Na la mwisho Mtume akasema walmaskanu dayiq, na kupata makazi finyu, kawa mara hata siku za mvua unavujiwa, nyumba ipo pabaya, alafu ndogo. Hii si furaha ya dunia, ni jambo ambalo litakupa mashaka katika dunia. Kwa hiyo hapa katika hadithi hii tunajifunza kwamba mambo manne haya ni furaha ya duniani. Mtu akiyapata haya amepata furaha ya duniani, na kwa hivyo ayatafute mtu haya: mke mwema, makazi mazuri, kipando, lakini pamoja na jirani mwema. Na kinyume cha haya, kuwa na jirani muovu au mke muovu au nyumba finyu au kipando kibovu, basi ni kupata mashaka. Lakini tambihi ni kwamba mtu ambaye hana mke mwema, hana nyumba nzuri, hana kipando, hana jirani mwema, haina maana kwamba huyu mtu ndo ajikatie zake tamaa. Haina maana kwamba huyu mtu tena awe hamtarajii Mola wake. Haina maana kwamba huyu mtu aishi katika maisha ya unyonge. Hapana. Muislamu muda ambao ana neema ya imani anatakiwa aishi kwa kumtarajia Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aishi kwa furaha. Ajue tu kwamba Allah kanikosesha vitu hivi ambavyo ni sehemu ya furaha ya dunia, ni mtihani ananipa, ananijaribu. Kwa hiyo vumilia kwenye huo mtihani ili upate mafanikio mbele yake Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika furaha haijaishia hapa duniani. Ukiondoka ukienda katika maisha ya barzakh na ukikutana naye Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, huko kuna furaha kubwa ya kudumu ambayo ni bora kuliko hii furaha ya duniani. Na vile vile yule ambaye Allah kamfadhilisha, kampa hivi vinne akawa na furaha hapa duniani, haina maana kwamba tena ndo awe na kiburi na jeuri, aone kwamba kapata kwa ujanja wake na nyumba nzuri na mke mzuri na gari na vyombo na jirani nao naokaa ni wazuri.
Haina maana kwamba huyu ndo ajione kapata kwa ujanja wake au ni watu wote hawana maana, aanze kutakabar, kuwa na jeuri tena. Hapana, bali anatakiwa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, aone pia kwamba Allah kuniruzuku haya mambo ambayo ni furaha katika dunia, ananipa mtihani, nitamshukuru au nitamkufuru. Kwa hiyo kumshukuru Allah ni vipi? Kutekeleza yale aliyokuamrisha, kutumia hizo neema kama alivyoamrisha, kwa sababu kuna watu wanayo yote hayo. Mtu ana mke mzuri, lakini kupitia huyo mke mzuri anafanya maasi. Kupitia huyo mke mzuri anafanya yale alokatazwa. Kupitia mke mzuri anafanya liwat, kupitia mke mzuri anafanya mambo yasiyofaa. Mtu ana nyumba kubwa, lakini kupitia hiyo nyumba ndo anafanya mambo mabaya. Kupitia hiyo nyumba, ndani ya hiyo nyumba anafanya maasi. Ukute mara anafuga jini humo ndani ya nyumba. Mtu ana jirani lakini mwema, lakini yeye hamfanyii wema, au kupitia huyo jirani mwema anafanya vitu ambavyo havikubaliki. Kwa kuwa amewafikiana na jirani yake kwa zile tabia ambazo wao wanaendana, basi anamhesabu kwamba ndo jirani mwema. Lakini pia mtu anaweza akawa na chombo akawa anakitumia hicho chombo katika mambo ya haramu. Ala kuli hali ni kwamba mtu anapobarikiwa neema hizi, anapofadhilishwa na Allah kwa kupewa neema hizi, amshukuru Allah na awasaidie wengine katika njia moja au nyingine, nao kuwashika mkono, ahakikishe na wenzake wanaipata furaha hii, na anawasaidia kwa namna moja ama nyingine, na adumu katika kutekeleza yale yaliyoamrishwa na kujiepusha na yale yaliyokatazwa. Tunamwomba Allah atupe kwa pamoja mambo haya yenye furaha, na atujalie sisi ambao ametunyima baadhi ya mambo haya au yote, tuwe ni wenye kufanikiwa juu ya mtihani huu aliyotujaribu, tukapate mafanikio kesho mbele yake. Birahmatika ya arhamar rahimin, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.